Mara tatu, kwa sababu kuna damu katika ile ukoo. Kuliko na daktari utaambiwa sijui pressure sijui nini nini, ndio pressure sijui nini, lakini kuna kitu ukija ukifundishwa ukitolewa hapo, hiyo kitu inai. Bwana Yesu sana. Na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa watu. Biblia inasema kwamba watu wa kuombaomba, usifikiri ni chizi anayeombaomba, ni mtu aliyesoma, na huyo mtu hataki kazi. Akipata kazi anamaliza miezi 3 anafuta kazi. Certificate tukizungumza naye ziko kwa mfuko tena nyingi. Biblia inasema kwamba fimbo hizo ni scratch, kwa kizungu nasema scratch. Ukipigwa na stroke scratch, kuanguka na magari, kuanguka na mapikipiki, mtu anateleza tu anavunjika mguu. Kuna kitu kinazungumza katika hiyo ukoo wenu. Bwana Yesu sana. Sasa plani ama shida sahihi iko watu wanaona hiyo mambo inatendeka katika ile ukoo. Sasa wataenda waite mtu aje kutafuta ni nini kilicho na shida hapa katika hii boma, watu wanakufa hivi. Saa hii watu wanakuja na simu kwamba ni madhabahu. Madhabahu si kitu ya kuchimba. Halo,